Lakini sasa tumesema, kwa sababu ametuma spokesman akasema kwamba the next day to be communicated, itakuwa communicated, na sisi tukasema hiyo date icommunicatiwe leo ama kesho, isipokuwa communicated, na hata kama kuna communication, tumeamua kwamba Ijumaa wiki hii tutarudi hapa. Therefore, if he wants to communicate the date of the next meeting, it should be before Friday. Ikifanyika before Friday, tutakuja hapa. Kama ana communicate siku ingine, kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili, mauaji ambayo yanazidi kutokea kutokana na excess use of police force, hatuwezi sisi tukavumilia kwa niaba ya wananchi wa Kenya ati mpaka mkuu wa polisi ataamua ni lini atakutana na viongozi ambao ni viongozi ambao wako wanaheshimika na Kenya nzima. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tumeamua na tunarudi hapa Friday, na tutakuja na Wakenya wenzetu, tutakuja na wao hapa siku hiyo, kwa sababu hii inaonekana this type of obstinacy, this type of impunity can only be dealt with kupitia action ya wananchi wenyewe. Asanteni, my friend. Lakini tumempa nafasi moja, tukamwambia sisi tunarudi Ijumaa, na vile ndugu Riggy G ameuliza, tukienda kusalimia Inspector General, mtatuunga mkono? Mtaenda na sisi? Wangapi ataamuka tuende na wao kusalimia huyo jamaa? Na tuna sababu muhimu zaidi. Tumesema watoto wa Kenya wameuawa ya kutosha. Waliuawa kuanzia 2023 wakati wa maandamano. Unakumbuka hata wako Kioni alikuwa anasema, tulikuwa tunamuita madhuburia, tulikuwa tunasema high cost of living. Raila alikuwa bado yu hai, tulienda na Raila na Eugene Wamalwa na Martha Karua, karibu tuuawe Mathare. 2023 vijana 70 waliuawa. 2024 vijana wakatoka sema ushuru wa Kasongo ni too much, hatutaki ushuru kwa sababu unaathiri uchumi wetu wa Kenya, na wanataka transport wao wengine 70 na zaidi, na wengine wakaumia, wako mahospitali, wengine bado wazazi hawajui wako wapi. Akaanza muupo mwingine muundo wa kuchukua vijana anaweka chini ya boot, alafu anafanya abduction. Ikatokea muundo mwingine wa abduction. Bado nawapa sababu za kwenda kwa Kanja Ijumaa. Alafu hiyo muundo ikapinduliwa na Sakaja, akasema sasa polisi tutawatafutieni wasaidizi. Wakatafuta beba rungu, na hiyo goons ndio walienda kanisani Othaya zilizopita, wanabebana polisi na maguni, wanatupia kina mama tear gas na watoto wachanga wakiwa kwa kanisa. Hata mwenyewe padri anatoka anavalia ile manguo ya pastor wa PCM wa ACK, anatorokea wapi? Kichakani. Tuna sababu ya kwenda kwa Kanja Ijumaa. Na kwa hivyo jana peke yake watu wengine wameuawa wawili Kitengela, vijana wawili wanapigwa risasi wanauawa, wengine wakaumia wengi. Mwenye kutoa amri hizi ni Kipchumba Murkomen, anaamurisha Sakaja na Kanja ni timu moja. Na kwa hivyo sababu za kwenda kwa Kanja Ijumaa ni kumwambia Wakenya hawatavumilia tena mtoto mmoja wa Kenya auawe na polisi pasipo sababu. Wangapi wanasema lazima tuandamane zote kwa Kanja? Na hata watu wa Kenya hawatavumilia wale masubaru kuchukua vijana usiku na kukuweka ndani ya mabutu. Wakenya wamekataa. Wakenya wamekataa.
Mikutano ambayo Riggy G na Wamalwa na Kalonzo na wale wengine tukienda tunatupiwa tear gas, na wewe unaingia kwa ndege unaenda kila mahali unasema unapeana nyota, pesa ambazo zimetolewa na shirika la benki ulimwenguni World Bank, na kuzifanya ni zako mwenyewe. Hii ni mali ya dunia ya World Bank, unazitumia kukampeni kwa mwaka ujao. Sisi basi hatutarudi nyuma mpaka tushikamane, tupeleke Ruto nyumbani. Nyinyi mko tayari? Tuna sababu ya kwenda kwa Kanja. Sababu Martha Karua kwa niaba yetu aliandika barua akampelekea Kanja, haya, alafu ingine kwa Ruto, nyingine kwa Mudavadi, nyingine kwa huyo Murkomen, wale members wa National Security Committee. Mimi nikiwa makamu wa Kibaki nilikuwa vice chairman wa National Security Committee. Wakati tuliamua kwa mfano kupeleka majeshi yetu Somalia, Kibaki na sisi wenzake tulikuwa tunajizuia watu wasitoke Somalia waje watumalize huko nyumbani. Mambo haya na muhimu. Hiyo barua Ruto na wenzake hawajajibu. Mimi nimetoka ng'ambo siku mbili tatu zilizokwisha. Nimetoka hata huko Marekani. Niko na marafiki wengi. Tumekata mizizi ya Ruto. Hakuna kwanza jina Ruto linanukia vibaya zaidi kwa sababu ya mauaji, kwa sababu ya mauaji. Hata ameingilia hapa Sudan. Dhahabu kutoka Darfur inatolewa Sudan, mahali kuna vita baina ya watu wa timu moja inaongozwa na President wa